Kama alivyoeleza Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kibamba kwamba serikali imeleta fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa kituo hiki, na kituo hiki ni kikubwa sana, ni kituo cha mabasi tena cha kimataifa, kinapokea mabasi pia kutoka hadi nje ya nchi, lakini pia mabasi mengi sana ambayo yanakwenda mikoa mbalimbali ndani ya nchi yetu. Sasa baadhi ya watu wameeleza kwamba kuna baadhi ya wamiliki wa mabasi ambao hawapaki ndani ya kituo hiki. Mwenge wa Uhuru oye! Wanapaki kwenye vituo vyao binafsi vilivyopo nje ya stendi. Kwa hiyo wanachukua abiria nje kule, manake abiria hawaingii huku stendi. Kwa hiyo mabasi mengine ambayo yametii utaratibu wa kuja kupaki humu ndani hayapati abiria wa kutosheleza. Hiyo ni moja. Lakini mbili, serikali pia inakosa mapato kwa sababu mabasi ambayo yanaingia humu ndani yanalipa ushuru wa kuingia na ushuru wa kutoka. Kwa wale ambao wanapaki nje, manake hawalipi ile tozo ambayo serikali inatakiwa kukusanya kodi kwa ajili ya kuendelea kuhudumia kituo hiki, lakini pia kwa ajili ya kuendelea kuwahudumia Watanzania. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndio maana tukawa tunamhitaji mtu wa LATRA ambaye ndio anasimamia masuala haya ya usafiri wa ardhini, ili aje atoe majawabu ya kwamba kama changamoto hii ameisikia, na kama ameisikia amechukua hatua gani na utaratibu ukoje, nani anayetoa vibali vya watu kuwa na stendi zao nje wakati eneo hili ndio stendi ambayo imejengwa na serikali.
ST Bongo, nyumbani kwanza.